Shukrani, shukrani sana. Sisi tulikuwa tunawaangalia. Nilimwambia Jadu, maiki yenu ya Ayoma na TV3 ya Kinawite hazipumziki. Na waona kule Simba Bunju mmezunguka karibu media day sijui sita, wachezaji mpaka wakaanza mapambio. Kaanza yule sijui Bwabweta Ateba, oh sijui nitampita mpaka nitaenda kuifunga Yanga. Hajafunga. Yule Mzamiru kaongea sana, wapi kiko wapi? Kapombe kaongea sana, kiko wapi? Msemaji wao akaja akawaambia eti kwamba ile draw ya Coast ni mtego. Mtego upi? Mtego which? Mtego where? Mtego huu. Sisi tulikuwa tunawaangalia tu. Na nimeumizwa sana kwa sababu baada ya mechi kuisha nikaangalia msimamo, nikachungulia kwenye fixture. Kama ametoka kudraw na Coast, Yanga tumemchabanga. Mechi inayokuja ikitoka tu kesho, kesho kutwa, kesho kutwa yake uwanjani atakuwa Mbangula, atakuwa Jumanne Elifazili, itakuwa ni Sokoine Stadium. Inna lillahi, utajua mwenyewe unamalizia vipi. Hii timu tunapowaambia watu ni mbovu huwa tunamaanisha. Wanadanganywa sana hapa, wamedanganywa, tumeletewa sijui beki MVP. Yule Karaboue Mwata, mimi sichezi mpira wa ushindani, lakini leo ningeingia nisingecheza upumbavu kama ule. Ametoa maboko. Na mimi nakuhakikishia hii nilikuwa nimebebea bendera.
Hii fimbo ya nini sasa?
Hii fimbo ilikuwa na bendera na peperusha uwanjani. Ilipofika dakika 70 nikasema kama hii mechi itaisha hivi hivi, hii safu ya ushambuliaji ya Yanga inapaswa kuchapwa. Lakini Max akaja akawaokoa, lakini nikakumbuka pia hii fimbo anaweza akaitumia Karaboue Mwa, Hamza, Shemalon kwa sababu style of play ni kama wamezeeka uwanjani. Max anatufurahisha. Na katika kitu ambacho Max Mungu anamsaidia. Max unajua anaomba sana. Sasa hizi furaha za maombi ya Max kuendelea kujibiwa, hata sisi mashabiki wa Yanga tunazitamani. Ikimpendeza GSM na Engineer Hersi, yule pastor hata wamsajili, tupate si maombezi tufurahi. Nani? Kole wamejifunga limepelekwa na nani? Yaani huo ni upako ambao Max anachukuaga kanisani.
Free kick alipiga Chama.
Ndio nakwambiaje? Mpira umetoka kwa Max Nzengeli, ukaenda wakachanganyana wakajieka. Ulipoona Boka ameupiga beki wa Azam akajifunga, tulikuwa tunasubiri na Simba upigwe wajifunge. Wanajisifia wana backline nzuri, yule Pinpin Kamara mechi ya pili mfululizo hana clean sheet. Na yule nawahakikishieni mechi za mikoani viwanja vilivyo, kama hawatabebwa watoto wakifunga hawatasema ni offside, atafungwa magoli mengi. Pengine kina Ley Matampi na kina Foba wa Azam watakuwa na clean sheet nyingi kuliko hata goalkeeper ambaye mnamuimba na kumsifia. Simba ni ile ile ila ina promo kubwa. Promo anaitoa Ahmed Ally ni promo kubwa, anapaswa kuongezewa mshahara. Sasa hizi imekuwa tena sio kazi ya Ahmed Ally, ni kazi ya kina Mzamiru, ni kazi ya kina Ateba. Ateba tulikuwa tunamwambia huyu Baka anakabwa, anashambuliwa, lakini kazi zote anazifanya. Akitaka aweke mguu anaweka, akitaka aweke masikio anaweka. Kapost kimguu chake, wachambuzi, wachezaji wa Simba wote wakaingia kwenye mtego. Sasa huyo ni Baka ambaye kwenye mguu wake kuna kifondo kimevimba. Angekutana na Baka ambaye ni mzima, asingefika hata kwenye box la Yanga.
Yule Baka alikuwa kapima. Baka pale kwa kapima.
Ateba amecheza na Baka ambaye ni mgonjwa na imekuwa vile. Sasa akikutana na Baka ambaye hana hicho kifondo sijui mguuni, hana injury, itakuwaje? Mimi nadhani Simba waache mapambio, wawekeze zaidi kwenye mpira ili kuweza kufanikiwa. Tutaendelea kuwafunga mpaka mara sita mara saba. Oh, Yanga hawezi kumfunga Simba mara 4 mfululizo.
Huoni kama dabi inapoteza amsha sio mvuto hii?
Tutamfunga mara 6. Sio dabi inapoteza mvuto. Umenikumbusha kitu kizuri. Juzi tumeenda pale wiki ya mteja kwenye bodi ya ligi kwa kakaangu Boimanda. Nikawa namwambia Boimanda, kakaangu, Yanga tunacheza tu ligi yenu kwa support. Yanga ni next level. Tunacheza tu hapa bora kusukuma gurudumu. Sisi level zetu ziko kafu. Boimanda akacheka sana. Nikamwambia ili kuprove hilo, huyu Simba ambaye anaonekana ameimarika, akikutana na Yanga kama wachezaji wa Yanga watakuwa ni katili, anaenda kufungwa chuma nyingi. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi, mmeona maboko waliowatoa kwenye box lao, ni utulivu umekosekana. Na kama mechi angeanza Baleke na Clatous Chota Chama. Tunaamini wote Chama ni mtulivu kwenye box. Ile mipira ambayo walikuwa wanaitoa sadaka kwa Chama ilikuwa ni magoli. Mimi nadhani sasa warudi kule Bunju, msiwapelekee tena hizi mic. Huyo muda mnaowapelekea mic, Jadu ameshinda kule karibu wiki nzima. Mimi kila siku Jadu anajiposti namuona Jadu yuko kwenye kambi ya Simba. Najiuliza wachezaji wa Simba wanafanya mazoezi saa ngapi kama mwandishi wa habari anakaa kule Simba. Sasa mimi nilijua mechi imeisha tu jana. Kauli ya Gamondi akasema ukija tagawa za wastani. Na kauli ya Fadlu kwamba si mimi nikienda kwenye dabi siendi kuzuia, naenda kujiachia uwanja mzima. Kajiachia kwenye kujiachia, unajua ukijiachia sana usipopata ukimwi utabakwa. Sasa wamejifunga, adhabu wameipata. Nimemsikia kaka yangu hapo Muktaza Mangungu alikuwa anaongea, Nimemsikia pia Ahmed Ally alikuwa anaongea japokuwa ni off mic. Sasa akili zao ndo zimeanza kurudi kwamba kuna watu tulikosea kwenye usajili. Na katika kitu ambacho kimenishangaza, lakini sio kwamba sijakifurahia, nimefurahi Max ametupa goli na amekuwa man of the match. Lakini kwangu mimi Mudathiri ameweka daraja kubwa kwenye mchezo huu kuliko mchezaji yoyote. Pale katikati alianza na Kagoma akampeleka nje, akaja na huyo sijui Mavambo Debora kamtochesha maji. Kipindi cha pili nilisikia pale wanamtangaza Okejepha, japokuwa sijamuona dakika zote za mwisho za kipindi cha pili. Wote hao waliingia kwenye mtego wa Mudathiri. Ilifika sehemu sasa Mudathiri akawa anamwambia Aucho, nenda kakabe au kashambulie. Hapa katikati ni mali yangu. Pa kuweka kichwa ameweka, pa kuweka mguu ameweka. Kwangu mimi nikimrate ni 9.9 ya 10. Amekuwa na mechi nzuri, akuchukua man of the match, lakini goli la kaka yake Max Nzengeli limempa zawadi kubwa. Na katika kitu ambacho kinawaumiza Simba ni Max Nzengeli. Max anawatesa, ni jinamizi ambalo linawaumiza.
Kumekuwa na
Mechi ya ngapi anafunga? Yule Kibu alifunga magoli mawili tu dhidi ya Yanga. Alipewa mpaka jina la mkandaji. Max